Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema namna ya kushughulikia misingi mibovu. Namna ya kushughulikia misingi mibovu. Tusome pamoja, tutasoma kwa pamoja Obadia ile sura ya kwanza mstari wa 17. Fungua na mimi Obadia ile sura ya kwanza na mstari wa 17. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Haleluya. Tumefika wote maana tutasoma wote kwa pamoja. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Nilikuwa nasoma tu peke yangu. Naomba turudie tena kusoma kwa pamoja. 1 2 3, Obadia 1:17. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Alafu tena fungua na mimi Yoshua 21 na ule mstari wa 44. Kitabu cha Yoshua 21 mstari wa 44. Pia tutasoma pamoja. Kumbuka haya ni maneno ya msingi katika somo hili la leo. Kumbuka ni somo nafundisha, sihubiri, nafundisha. Kwa natamani kile ambacho Mungu amekusudia tukijifunze kiweze kuingia katika maisha yetu na kuleta mabadiliko. Yoshua 21 mstari wa 44. Biblia inasema 1 2 3. Kisha Bwana akawapa raha pande zote, sawa na haya yote aliyowapia baba zao. Tutarudia tena. Kisha Bwana akawapa raha pande zote, sawa na hayo yote aliyowapia baba zao. Haleluya. Na tutasoma tena Daniel 11 mstari wa 32. Daniel 11 mstari wa 32. Tutasoma pia pamoja. Daniel 11 mstari wa 32, kile kipengele B. Daniel 11:32 anasema, wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, nao watatenda mambo makuu. Nao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, nao watatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi ni nini? Msingi ni nini? Haleluya. Msingi, kutokana na definition niliyoandika, msingi ni chanzo. Msingi ni chanzo au chimbuko au kiini cha jambo ambalo limeanzishwa ili kitu kinachokuja kijengwe na kitengenezwe na kuamuru utawala na umiliki wa mifumo ya maisha ya watu. Nitarudia, chanzo ni nini? Chanzo ni chimbuko au ni kiini cha jambo lolote ambacho kimeanzishwa ili kujenga au kutengeneza mifumo itakayotawala na kuamuru maisha ya watu kuanzia pale ilipotengenezwa na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii misingi au msingi unapowekwa, lengo lake ni kuwa na mwendelezo, kuwa na mwendelezo katika ile mifumo ambayo imekuwa imewekwa ili kutawala au kusababisha kumiliki eneo hilo. Kwa mifumo au hiyo misingi imewekwa ili kuwa na mwendelezo. Sio tu kwamba imewekwa ianze wakati huo, imewekwa ianze na iendelee. Mwambie jirani yako, imewekwa misingi imewekwa ianze na iendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko misingi ambayo imewekwa. Misingi inapowekwa inawekwa ianze na iendelee. Lakini hii misingi, iko misingi ambayo ni misingi mizuri, lakini iko misingi ambayo ni misingi mibovu. Na leo sitaongelea misingi mizuri, nitaongelea habari ya misingi ile mibovu ambayo imeharibika na namna gani unaweza kushughulikia hiyo misingi ili irejee katika nafasi yake na kuwa misingi mizuri. Haleluya. Haleluya. Na tunapoongelea swala la msingi, tunaongelea kitu cha muhimu sana katika maisha, kwa sababu linaweza kuathiri maisha ya mtu yoyote ambaye anakaa chini ya huo mfumo au huo msingi.
Na kumekuwa kuna mafundisho mengi na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea na mafunuo mbalimbali. Na ufunuo huu nitakaokuletea ni ufunuo wa neno la Mungu ambao Mungu ameachilia kupitia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yangu. Haleluya. Wako watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamefundisha kutokana na yale ambayo Mungu ameachilia ndani yao. Lakini huu ni ufunuo ambao Mungu aliachilia ndani yangu kutokana na mambo mbalimbali ambayo nimekutana nayo, ambayo yamesababisha kuona kwamba iko misingi mibovu inayopaswa kubomolewa ili uweze kucelebrate na kufurahia maisha kama Mungu alivyokusudia. Haleluya. Katika nyakati tulizopo au katika maisha haya, watu wengi wamekuwa wanateseka, sio kwa sababu wanastahili kuteseka, lakini wanateseka kutokana na misingi ambayo iliwekwa, na haikuwekwa na wao, iliwekwa pengine na mababu zao, iliwekwa pengine na watu waliowatangulia katika koo zao, iliwekwa pengine na wazazi wao. Lakini kutokana na haya yaliyotokea au hiyo misingi iliyowekwa, watu leo wamekuwa wakihangaika. Tunapoongea swala la misingi, naweza nikakupa mfano mwepesi ili uweze kuelewa msingi. Msingi tunaweza kuongelea kwa mfano kwa njia rahisi, msingi wa nyumba. Ili jengo liweze kusimama jinsi lilivyosimama na bati kuwekwa juu, kuna msingi chini yake. Tunapoongelea msingi wa elimu, elimu wanasemaga shule ya msingi. Mtoto yeyote au mtu anapoanza shule anaanza na shule ya msingi. Kwa nini shule ya msingi? Ile shule ya msingi inaweka msingi wa elimu ambayo vitu vingine au mafundisho au vitu vingine vitakavyofundishwa vijengwe juu ya ule msingi. Haleluya. Kwa mfumo wa nchi ya Tanzania tunazo shule za msingi ambazo ili mtoto aweze kuendelea sekondari na kwingine mpaka chuo, lazima aanze shule ya msingi, amalize la saba, akimaliza la saba afaulu, alafu ndo aendelee na sekondari na aendelee mbele. Sasa msingi wowote usipokuwa mzuri, kule mwishoni matokeo yanakuwa sio mazuri. Sikiliza, baada ya hili somo utaanza kusherehekea katika maisha yako. Baada ya hili somo inaona maisha yako yakianza kufurahia tena katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Msingi. Tunakutana na changamoto mbalimbali au na mambo mbalimbali kutokana na misingi mibovu. Ziko ndoa zinazopata shida kutokana na misingi kuwa mibovu. Ziko familia ambazo ziko kwenye mateso makali sana, pamoja na kwamba wameokoka, kutokana na misingi mibovu. Ziko nchi ambazo zinateseka kwenye siasa zake na uchumi wake kutokana na misingi mibovu viongozi waliotangulia walizoziweka. Yako maeneo mbalimbali, hata mashirika na makampuni yanayoteseka na uongozi au na mambo mbalimbali na kutokuendelea kutokana na misingi mibovu. Yako makanisa yanayoteseka kutokana na kukua na kutokuendelea kutokana na misingi kuwa mibovu. Kwa tunapoongelea swala la msingi, tunaongelea somo ambalo linagusa kila eneo la maisha yako. Haleluya. Maana ndicho chanzo. Unaweza kusema mimi msingi wowote mbovu wa familia yangu haujanidhuru mimi kwa sababu niko ndani ya Yesu. Ni sawa. Lakini je, wale wanaokuzunguka na maisha yao kama wamedhurika hayakuathiri wewe? Tunaongea, yanakuathiri au hayakuathiri? Kama kuna magonjwa yasiyopona ambayo yanafuatilia watu kwenye familia yako na yakasababisha kila siku mchange fedha za kwenda kutibu hayo magonjwa, inakuathiri wewe au haikuathiri? Haleluya. Na hayo ni magonjwa ya kiukoo yanafuatilia. Kama kuna watu wanaochanganyikiwa kwenye familia yako ambaye inakufanya kila siku usiwe na amani na furaha, hayo ni mambo yanayokuathiri wewe au hayakuathiri pamoja na kwamba umeokoka? Naongea na mtu, yanakuathiri kwa namna moja au nyingine. Haleluya. Kwa tunapoongelea misingi, ni muhimu sana kutambua kwamba tunaongelea chanzo cha kitu au chanzo cha mfumo ambao hata leo maisha yako unaishi kutokana na huo mfumo. Leo Tanzania tunaishi jinsi tunavyoishi kutokana na mifumo iliyokuwa imewekwa. Pale nyumbani kwenu kuna namna mnaishi, kuna namna mlilelewa, kuna vitabia vipo kutokana na malezi mliolelewa, misingi waliowekea wazazi.
Sasa mimi sijui ni mizuri au ni mibaya. Mimi siko huko leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ndiye mwanzo au ni chanzo cha msingi wa kitu chochote. Na alituweka, lengo lake kuu, msingi aliotuwekea ni ili tutawale kwenye hii dunia. Alituweka tutawale. Na ndio maana uko jinsi ulivyo, kwa sababu alikuweka utawale. Kuna mambo pengine hayaendi vizuri, au kuna mambo yamekuondoa katika Mungu. Ziko dhambi zinakusumbua, yako masumbufu ya laana mbalimbali katika maisha yako. Issue sio Mungu, ni msingi, msingi, msingi. Haleluya. Sasa tunaenda kuangalia upi ni msingi mbovu na ni nini chanzo cha msingi mbovu. Fungua na mimi Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema kwenye Mwanzo 3 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo ulivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda yote ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula haya matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Tunaona kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, shetani au nyoka ndio chanzo cha misingi mibovu. Shetani au nyoka ndio chanzo cha misingi mibovu. Na hii ilianza wapi? Ilianza tangu kwenye bustani ya Eden. Pale wakati Mungu tayari alikuwa amesema na Musa, amesema na Adamu, akamwambia kuhusiana na maagizo ya nini wanapaswa kufanya. Lakini pale ambapo Hawa, kwa sababu alikuwa hajui nini ambacho Mungu alisema na Adamu, na hakutii kile ambacho Adamu alimwambia msile, msiguse. Alikuwa hana ufahamu. Alivyoambiwa na shetani, na shetani ni mjanja. Biblia inasema yani nyoka ni mwerevu. Biblia inamuita mwerevu. Shetani ni mjanja, ni mwerevu Biblia inamuita. Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote wa mwituni. Kwa akajua hapa Adam anajua ukweli. Lakini inaanzia wapi? Ngoja nianzie kwa naona Eva hana ufahamu sahihi kuhusu hili. Kama jinsi tu hata wewe ambaye wakati mwingine adui anakutikisa tikisa, anapokuja kwa sababu yeye ni roho. Waimbaji wamesema kila kitu kinaanzia katika roho. Mungu ni roho, anafanya kila kitu katika roho. Hata shetani anajua ndani yako ule ukiroho wako, sio kile tu unachosema, sio kile unachoonekana nje. Anajua kule ndani yako ni nini unamaanisha. Kwa adui alikuwa anamjua Eva jinsi ambavyo alikuwa hana neno la kutosha, hajui vizuri yale maagizo ya Mungu. Akaenda akamwambia eti mmeambiwaje kwenye ile Mwanzo 3. Akasema kwani Mungu amesemaje? Anasema amesema tusile matunda ya mti wa katikati. Anasema hapana, unatakiwa kula kwa sababu anajua mkila haya matunda mtafanana na yeye. Na wakati Mungu alisema mkila mtakufa. Kwa hiyo jambo la kwanza lililosababisha misingi mibovu ni adui katika bustani ya Eden. Na pale alipopata nafasi ya kumdanganya Hawa na hatimaye Adamu akaenda kinyume na yale maagizo ya Mungu ambayo alipewa. Na matokeo yake tayari, kwa sababu adui alikuwa ameasi au shetani alikuwa ameasi na ametupwa duniani. Na ameletwa duniani, ametupwa kwa sababu alikuwa amemwasi Mungu. Na nini kilimfanya amwasi Mungu? Alitaka kufanana na Mungu. Kwa Mungu kutokana na ule uasi wake na kile kiburi akamtupa duniani. Alipomtupa duniani, shetani akaona isiwe shida. Kwa nini mimi peke yangu? Kwa nini mimi peke yangu? Ngoja niwatafute na wengine wengi watoke kwenye huo ufalme huo waje kwenye huu ufalme wangu, ili kama ni adhabu tupate wengi, si ndio? Kuna watu wanasemaga kifo cha wengi. Kwa hiyo shetani akasema kwa nini iwe peke yangu? Kwa akafanya uasi, akasababisha Adamu ni pia ambaye ni mwanadamu wa kwanza Mungu aliyemuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Mungu alifurahi, alikuwa na furaha wakati anamtengeneza Adamu. Akasema hebu tumfanye mtu kwa sura yetu. Hebu tumfanye mtu kwa afanane na sisi. Alafu tu sio tu tumfanye kwa sura yetu, akatawale. Lakini shetani akasema mimi nimesha haribu huko, nimeshatupwa duniani, nimeshatoka kwenye utukufu. Ngoja na yule mwanadamu ambaye Mungu amemuumba kwa sura yake naye tutoke pamoja. Kwa akamshawishi Adamu afanye uasi kinyume na kusudi la Mungu. Na hii ndio ilisababisha Adamu kutotii maagizo ya Mungu. Na hakika Biblia inasema pale mbele ukisoma, anasema Adamu alipofanya hilo kosa, Mungu alimwambia hakika utakufa. Kwa tayari iliingia laana. Na pale pale kukawa na falme mbili ambazo zinashindana. Kukawa na ufalme wa Mungu, lakini kukawa na ufalme wa giza. Mungu akirepresent ufalme wa Mungu na shetani akirepresent ufalme wa giza. Na pale kwenye ufalme wa giza, pale kwenye ufalme wa giza ndio tunaona chanzo na machimbuko ya misingi mingi ilipojengwa. Na pale ndio ilikuwa mwanzo wa misingi yote mibovu iliyojengwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia watu wanakuambia, oh, misingi mibovu ya ibada za sanamu, misingi mibovu ya yote hiyo ilikuwa ni kutokutii maagizo ya Mungu. Mungu akamlaani Adam na Hawa. Kwa laana ya kwanza ilianzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Haleluya. Na tangu wakati huo vizazi vilivyofuata tunaona Adamu waliweza kuzaa watoto. Kuna mtoto ambaye Kaini na Abel, kuna mtoto ambaye alifuata njia ya Mungu na kuna mtoto ambaye alifuata njia ya uasi. Kwa tangu pale kwa kuna watu ambao wanafuata njia ya Mungu na watu ambao wanafuata njia ya uasi. Sasa katika mataifa mbalimbali, katika maisha ya watu walioendelea kuishi mpaka kizazi hichi tunachoishi sisi, miaka mingi iliyopita, tangu enzi hizo kumekuwa kuna hizi falme mbili ambazo misingi imekuwa ikijengwa hapo. Sasa inategemea wale waliokutangulia kwenye familia yako walijenga misingi wapi. Inategemea wale waliotangulia katika nchi unaoishi walijenga au walikaa katika misingi ya upande gani. Inategemea kwenye chochote ambacho unakifanya katika biashara, katika maofisi uliopo, chochote ambacho kinaendelea, misingi yake ilitoka wapi? Sema msingi. Sema msingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio tunaenda kuangalia aina mbalimbali za misingi mibovu. Aina mbalimbali za misingi mibovu. Maana lazima tuzijue ili tuweze kuzishughulikia. Msingi mbovu tumeona sababu yake ya kwanza kabisa ni ile ambayo tumesema kutokutii maagizo ya Mungu na adui akapata nafasi kupitia Adam na Eva. Lakini moja ya msingi mbovu au sababu ya misingi mibovu ni ibada za sanamu ambazo sasa zimetokea kutokea kule kwa Adam. Maana ni rahisi kujifunza somo hili. Masomo haya ni masomo ya deliverance. Ukajua tu kwamba nakemea dhambi za babu zangu, natubu kwa ajili ya dhambi za babu, lakini usijue chanzo kilikuwa ni nini. Chanzo. Haleluya. Sababu mojawapo ya misingi mibovu ya kwanza ni ibada za sanamu. Kumbuka tulikotoka, ibada za sanamu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20, fungua na mimi haraka haraka Kutoka 20 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kutoka 20 3 mpaka 5. Anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa miungu mingine ilianza kuabudiwa. Mungu wa kweli ambaye alimuumba Adam kwa ajili ya kumwabudu akaacha kuabudiwa, ikaanza kuabudiwa miungu mingine. Hapo ndio wale ambao ni waanzilishi wa mataifa yetu, waanzilishi wa koo zetu, waanzilishi wa familia zetu, ndipo walipokuwa hapo. Waanzilishi wa nchi mbalimbali, wale waasisi. Misingi iliwekwa wapi? Na kabila nyingi za Kitanzania na Kiafrika waliabudu miungu mingine. Haleluya. Koo nyingi za jamii ya Afrika waliabudu miungu mingine.
Kwa ibada za sanamu au ibada za kumwabudu Mungu mwingine yeyote zinasababisha laana katika maisha, zinasababisha misingi mibovu kwa vizazi. Biblia inasema kizazi cha tatu hata cha nne cha wanichukiao. Haleluya. Tunaona wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati Mungu ametaka kuongea na Musa ili kumpa amri 10, wakati Musa amepanda kule mlimani kwa ajili ya kupokea zile amri 10, Haruni na wana wa Israeli wakatengeneza sanamu kwa sababu tu Musa amechelewa kurudi. Wakaanza kuabudu miungu mingine. Wakaanza kuabudu ndama ambao walitengenezwa. Wakasahau yule Mungu aliyewatoa Misri. Wakasahau yule Mungu aliyewalisha jangwani. Wakamsahau yule Mungu wa kweli. Wakaanza wakaona, sasa tumebaki peke yetu, ngoja tuabudu miungu mingine. Wakaamua kutengeneza, wakamwambia Haruni, mbona sasa Musa harudi? Mbona Haruni? Wakamshawishi mpaka Haruni akatengeneza ndama, wakaanza kumwabudu ndama. Ibada za sanamu. Mungu amesema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Leo unaweza ukafikiri miungu mingine ni ndama, lakini miungu mingine inaweza ikawa ni kazi yako. Miungu mingine anaweza kawa mtoto wako. Miungu mingine inaweza ikawa ni mume wako. Miungu mingine inaweza ikawa ni kile kitanda unachopenda kulala na kukiabudu. Chochote ambacho umekiweka cha kwanza unachokipenda kuliko Mungu, kinachokuchukulia muda wako yote. Hata simu inaweza kuwa miungu mingine. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa ni rahisi kusema mpaka nikaabudu sanamu. Unajua sijui nikaabudu sanamu. Mungu mwingine ni chochote ambacho kinachukua nafasi yako ya kwanza ambayo sio Mungu. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi Bwana niko kanisani kila Jumapili. Yaani Jumapili leo kanisani, na kanisani yenyewe hapo umekuja saa 5. Haleluya. Kuna kale kakitu kalikochukua nafasi ya Mungu. Kamekaa hapo tap. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuambia ibada ni saa 3, lakini leo anatakiwa uamke saa 10. Lakini madhara ya kuabudu miungu mingine yamesababisha misingi mibovu katika maisha yetu, katika maisha ya jamii tunazoishi, katika koo na familia tunazotoka, katika nchi tunazoishi, katika tawala mbalimbali za dunia hii, katika mitaa mbalimbali, hata hapa kwa Sanya na maeneo mbalimbali, misingi ya ibada za sanamu imeshikilia hatima za watu katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu ibada zozote za sanamu zina madhara, inategemea ni ibada gani ilifanyika. Pengine hapa kuna wachawi, enzi hizo hapa kwa Sanya walikuwa wanakusanyikia kwenye kamlima haka. Ndio maana wakati tunanunua ardhi ya kanisa hili tuliweka wakfu na kuvunja madhabahu za giza. Pengine kuna wachawi walikuwa wanakusanyikia hapa wanatambika na ibada za sanamu zinafanyika pengine katika mlima huu. Hatujui historia. Lakini kwa nini eneo hili lilikuwa limefungwa sana? Lazima kuna misingi mibovu. Tunaelewana? Kwa misingi mibovu ina madhara. Madhara ya misingi mibovu, andika. Madhara ya kwanza ya ibada za sanamu, sorry. Madhara ya kwanza za ibada za sanamu. Ibada za sanamu zinasababisha huzuni kwenye maisha ya mtu. Mtu anakuwa ana huzuni. Ameokoka, kuna mambo yanaenda vizuri, lakini ana huzuni, ameshikiliwa. Lakini pia ibada za sanamu zinasababisha ugumba. Zinasababisha ugumba. Ibada za sanamu zinasababisha ugumba au utasa. Andika Hosea 9:10 mpaka 17. Hatuna muda mzuri wa kusoma. Hosea 9:10 mpaka 17. Ibada za sanamu zinasababisha ugumba. Lakini pia ibada za sanamu zinasababisha utumwa. Zaburi 78:56 mpaka 63. Ibada za sanamu utaenda kusoma, nakupa homework, utaenda kusoma kwa wakati wako. Ibada za sanamu zinasababisha utumwa. Zaburi 78:56 mpaka 63. Lakini pia ibada za sanamu zinasababisha umaskini na ukame. Umaskini na ukame. Lakini pia ibada za sanamu zinakufanya urudi nyuma. Zinakufanya urudi nyuma. Isaya 42 mstari wa 17. Isaya 42 mstari wa 17. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya misingi mibovu. Misingi mibovu ilizalisha kitu kinaita ibada za sanamu. Badala ya kumwabudu Mungu wa kweli, watu wakaanza kuabudu miungu mingine.
Lakini sababu nyingine ya misingi mibovu ni umwagaji damu. Umwagaji damu. Umwagaji damu. Nitaenda haraka kidogo kutokana na muda wetu. Umwagaji damu. Umwagaji damu, andika Hesabu 35 mstari wa 29 mpaka 34. Hesabu 35 mstari wa 29 mpaka 34. Umwagaji damu ukoje? Umwagaji damu ni unaweza ukatokea kwa mambo mbalimbali. Kwa mfano, mtu akaenda kwa mganga akamwaga damu ya ndege kwa kuchinja labda kwa kuku, akasema natoa huyu kuku kama sadaka wanatoa kwa waganga ili kitu fulani kifanikiwe. Sasa huyo kuku inaweza ikawa sio wewe ulifanya, lakini labda ni baba yako au mama yako au babu yako. Sasa kwa sababu laana inafuatilia vizazi vya tatu hadi cha nne, ile damu iliyomwagika imeweka agano na kutokana na yale maneno pia yaliyotamkwa kupitia hiyo damu kumwagika. Lakini umwagaji damu pia inaweza ikawa ni kupitia kutoa mimba, utoaji wa mimba. Pia hiyo ni umwagaji damu ambayo ile damu inaenda kufanya agano. Shetani anakaa na ile damu anafanya agano. Kwa anaweza ikasababisha laana katika maisha yako kwa sababu ya ile damu iliyomwagika inafanyika agano. Kwa kuna mambo yanaweza yasiyo yanatokea katika maisha yako kwa sababu adui ana uhalali kutokana na damu iliyomwagika. Haleluya. Lakini umwagaji damu pia inawezekana ni kupitia mauaji. Labda ilitokea katika familia yenu au katika ukoo au katika ile nchi. Ndio maana hata tukiwa tunaombea nchi huwa tunaomba kwa ajili ya dhambi ya umwagaji damu. Pengine kuna viongozi, sijasema wapo, lakini pengine wanaomwaga damu kwa ajili ya kutawala. Pengine kwenye familia kuna watu walitokea labda walidhulumiana, mmoja akaamua kumuua mwingine, au sio kudhulumiana, labda alikuwa anahitaji kitu fulani akatokea akaua mwingine ili kuweza kupata kile kitu. Sasa ule umwagaji damu, ile damu iliyomwagika inasababisha agano ambalo inaenda kwenye misingi na inasababisha laana katika vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sababu nyingine ya misingi mibovu, inaweza kusababisha misingi mibovu. Jambo la tatu ambalo linaweza kusababisha misingi mibovu ni utumishi kwenye madhabahu za giza. Utumishi na kutoa sadaka kwenye madhabahu za giza. Tukisoma Waebrania 7:9 hadi 11 tutaona hilo. Utumishi kwenye madhabahu za giza. Madhabahu za giza zikoje? Kuna koo au familia hauzioni kwamba eti zinasema tunaabudu mti, lakini unaona kuna familia zinasema kwenye mti fulani, ule mti ulioko pale, ule mti haupaswi kukatwa. Kile kinyumba kile hakipaswi kubomolewa. Unajua ndio alikaaga babu wa babu wa babu, kile kinyumba hakipaswi kubomolewa. Hiyo ni madhabahu. Haleluya. Kuna makabila wanakutana, labda kwa mfano kuna makabila kama Wachaga kwa mfano, huwa wanakutana kila mwaka mwisho wa mwezi. Sio wote, wale waliomjua Mungu siku hizi wameanza kuelimika. Lakini kuna wanachinja wanyama na kutengeneza kitu kinaitwa kisusio, na kinamwagwa na wale wazee wa familia wanatamka maneno wakati watoto wote wamekusanyika. Hizo ni ibada. I mean, huo ni utumishi, kutoa sadaka kwenye madhabahu za giza, kwa sababu yale maneno yanatamkwa kwa watoto na vitukuu. Haleluya. Kwa hiyo inasababisha misingi mibovu kwenye hiyo familia. Kwa hiyo unakuta kutokana na huo utumishi katika madhabahu zingine ambazo ni za giza, inasababisha misingi mibovu kwenye familia. Lakini kitu kingine tunachokiona hapa, mfano sasa mzuri au Biblia inatuonyesha mfano wa jinsi ambavyo Ibrahim alitoa zaka. Ukisoma Waebrania ile sura ya 7:9 hadi 11 utaona jinsi ambavyo Lawi alihesabika kwamba ametoa zaka kupitia viuno vya Ibrahim, wakati Ibrahim alipotoa zaka kwa Melkizedek. Kwa kumbe hata sadaka inapotolewa kwenye madhabahu ambazo sio sahihi inaenda kwenye vizazi, whether yule mtoto alikuwepo au hakuwepo. Kama kwa Ibrahim ilifanyika mpaka Lawi akaonekana alitoa zaka kupitia babu yake ambaye alikuwa ni Ibrahim, vivyo hivyo hata katika sadaka inapotolewa katika madhabahu za giza au inapotolewa katika ibada zingine za sanamu ambazo sio za Mungu, inaenda kuathiri vizazi.
Kumbuka Lawi alikuwa ni mjukuu, sijui ni kitukuu wa Ibrahim. Haleluya. Biblia inasema laana inawapatiliza watu maovu ya baba zao, kizazi cha tatu hadi cha nne. Unaweza kuhesabu wewe uko kizazi cha tatu cha ngapi? Cha tangu kule ulikotoka. Haleluya. Lakini sababu nyingine ya misingi mibovu ni utumwa, misingi ya utumwa. Andika Kutoka 21:16, misingi ya utumwa. Na huu ni mmoja wa msingi ambao katika nchi za Kiafrika umekuwa ni changamoto, utumwa. Utumwa. Hii utasoma mwenyewe Kutoka hiyo 21:16. Kutokana na sisi kuishi katika utumwa kama Waafrika, kipindi ambacho tulichukuliwa utumwa, hiyo hali imesababisha utumwa katika fikra za Waafrika wengi. Waafrika hawaishi katika maisha ya kujitegemea. Waafrika leo hii wamekuwa wakiona kitu chochote cha mzungu ndio kina thamani kuliko kile cha Mwafrika. Atakachosema mzungu ndio sahihi kuliko cha Mwafrika. Asante Yesu kwa sababu wakati huu kuna viongozi ambao waliweza kusimama na kusema no, kule ni hivi lakini huku hapana. COVID huku hapana. Haleluya. Asante Mungu kwa sababu waliinuka watu waliweza kusimama. Lakini fikra za utumwa zimefunga watu na imesababisha misingi mibovu, imekuwa ni sababu ya misingi mibovu katika maisha ya Waafrika wengi. Unakuta kuna watu wanafundisha hata watoto wao. Unamwona yule mzungu, mzungu ni mzuri, nenda atakupa kitu hichi. Mzungu yule ni mzungu. Yaani kwa maana ya kwamba yule ni wa thamani kuliko wewe. Sijui kama tunaelewana hicho. Yaani kuna namna. Hiyo ni mifumo ya utumwa ambayo ilijengwa kiasi kwamba imeathiri fikra za watu wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu vitu fulani, nyimbo fulani wanazipenda na wanazithamini kuliko nyimbo fulani, kwa sababu tu zimeimbwa kwa lugha fulani. Wanaona hizi zinafaa sana. Kuna civilization fulani imeingia katika watu kiasi kwamba watu wanajiona kwamba jambo hili kwa sababu limefanywa kwa namna hii, kwa sababu limefanywa na msomi fulani, na huyo msomi pengine akili yake iliingia katika utumwa, hata haangalii neno la Mungu, lakini kwa sababu ni msomi au kwa sababu ni mtu mwenye cheo na nafasi fulani, kwa sababu amesema, basi watu wanaona hilo ni kitu sahihi, lakini kumbe liko kinyume na neno la Mungu. Haleluya. Utumwa, sema utumwa. Utumwa umesababisha misingi mibovu. Na jambo lingine, viko vingi, nitaishia hapa kwenye sababu hii. Sababu nyingine ya misingi mibovu. Sababu nyingine ya misingi mibovu ni uzinzi na uasherati. Uzinzi na uasherati. Uzinzi na uasherati ni dhambi, lakini ni dhambi inayofanyika katika mwili wa mwanadamu. Na kwa sababu ni dhambi inayofanyika katika mwili wa mwanadamu, inasababisha agano. Kuna kitu kinaitwa soul tie, inafunga nafsi ya mtu. Yule mtu anafungamanishwa. Biblia inasema mtu yeyote anayezini na mwanamke kwanza ni mpumbavu, lakini pia anasema ameungamanishwa na huyo mtu. Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini. Watu wengi swala la uzinzi na uasherati limewafunga, na unakuta halijatokana na wao. Ukifuatilia historia utaona na babu alikuwa hivyo hivyo. Ukifuatilia historia utaona na baba alikuwa hivyo hivyo, na limemfunga hata na yeye. Na anajitahidi pamoja na kwamba ameokoka, lakini bado anajikuta akikaa hivi anaenda kwenye uzinzi na uasherati. Leo unaenda kutoka kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi vimekaa hapo muda gani, inasema leo kwa damu na kwa jina la Yesu vinang'oka katika jina la Yesu. Hivyo vifungo vinang'oka katika jina la Yesu. Misingi mibovu inakuachia kwa damu ya Yesu. Tunaona kitu kilichotokea kwa Daudi. Ilitokea nini kwa Daudi? Tunaona Daudi jinsi ambavyo alifanya dhambi, aliondoka kwenye nafasi, akaacha kwenda vitani, kazini, akajikuta amezini na mke wa kiongozi wake ambaye yuko kwenye kikosi ambaye ni Elizabeth, akazini naye, na alivyozini naye na ikaleta na dhambi nyingine ya kuua. Lakini haikuishia kwa Daudi. Ni nini kilitokea kwa Solomon? Ni nini kilitokea kwa Suleiman?
Biblia inamuita Suleiman alikuwa ni mtu mwenye akili, amini hekima. Dunia nzima ilijua hekima ya Suleiman. Maana alimwambia Mungu, ninaomba hekima. Alikuwa na utajiri usiopimika. Lakini Suleiman pamoja na hivyo vyote Mungu alivyomjalia, Biblia inatuambia alikuwa na wake 1000 na masuria. Kwa nini ilitokea hivyo kwa Suleiman? Daudi alipanda mbegu moja tu, pengine moja, akazini na mke wa Uria, na matokeo yake mtoto wake akawa na wake 1000. Sio sifa kuwa na wake 1000, ni sifa? Sio sifa, ni utumwa. Kwa sababu kumbuka, wale wake 1000, wale wanawake walikuwa kila mmoja na miungu yake, na ile miungu ilikuwa inamvuta, na alikuwa anashindwa kumwabudu Mungu. Na ilifika mahali baada ya kuona haya yote akasema, nimejua ya kwamba mambo yote ni ubatili. Kwa nini alisema mambo yote ni ubatili? Angeweza kujivunia, lakini alijua ya kwamba mambo yote ni ubatili. Lakini tunaona kabisa ilienda kwa mtoto mwingine wa Daudi anaitwa Absalom. Kwa hiyo misingi ya uzinzi na uasherati inafuatilia vizazi vya tatu na vya nne. Mimi sijui wewe umeamua nini ambaye uko hapa. Pengine hata leo bado umeona hicho kitu ni kitu cha kawaida na umeendelea nacho na uko kanisani na umeokoka. Na ni kijana mzuri na ni binti mzuri na ni baba mzuri na ni mama mzuri na unaniangalia na unasema hili ni jambo la kawaida, siku hizi watu wanachukulia kawaida, na umeendelea. Sijui kama kuna vizazi ambavyo unategemea vitakuja kuishi baada ya wewe. Sijui kama hiyo mbegu moja unaoipanda unategemea vile vizazi vitabeba mbegu ya kiasi gani. Siko huko, naongelea misingi mibovu. Haleluya. Haleluya. Misingi ya uzinzi na uasherati. Haleluya. Ni nini ambacho kinafuatilia maisha yako? Chunguza. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ashukuriwe Mungu ambaye yuko mwaminifu, ambaye ametoa suluhisho. Kumbuka kule tulikotoka, ya kwamba Mungu alimkusudia mwanadamu mema. Mungu alimkusudia kutawala. Pengine hizo ni sababu chache tu ambazo nimezitaja, ziko nyingi. Lakini yamkini Roho Mtakatifu amekugusa na sababu mojawapo ambayo iko hapa. Na kweli unaona kuna namna unahangaika, kuna namna una struggle. Pengine kuna vitu vyo katika familia au ukoo ambavyo vimeshikilia maisha yako ambao umejaribu kutoka. Leo vinaenda kuachia katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini pia somo hili linapokuja sio tu kwa ajili ya sasa hivi, inahitaji uende kuchukua hatua sasa. Ukae chini, uombe Roho Mtakatifu aseme na wewe, akufunulie siri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nini ni suluhisho katikati ya misingi mibovu? Suluhisho ni nini? Tunaona dhambi iliyofanyika na Adam ya kutokutii na hatimaye ikasababisha kuwa na kusababisha misingi mbalimbali ambayo ni mibovu katika maisha ya mwanadamu. Hata leo wanadamu wanahuzunika. Mungu akasema nitamtuma Yesu, ambaye huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu atawatoa watu katika hivyo vifungo na misingi mibovu. Haleluya. Na ndipo Yesu alipokuja duniani. Biblia inasema Yesu alikuja kuelekea kitabu cha Waebrania 3. Alikuja, alifanyika laana ili sisi tusiishi tena katika laana. Yesu alifanyika laana. Yesu alifanyika laana. Kwa hiyo haijalishi misingi ilikuwa imejengwa katika chochote ambacho nimekitaja, au ilikuwa imejengwa katika ibada za sanamu, au misingi ilikuwa ni mibovu kutokana na uzinzi na uasherati, au misingi ilikuwa ni mibovu kutokana na sadaka kwenye madhabahu za giza, au misingi ilikuwa ni mibovu pengine ni laana, pengine ni laana za maneno, sijataja laana, lakini haijalishi misingi ilikuwa imewekwa wapi na ikasababisha ubovu. Yuko Yesu ambaye ni suluhisho, ambaye anaweza kusababisha furaha tena katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Yesu hakuja tu wala hakuzaliwa tu ili tumuimbie kwamba ameniona, ili tuende tu Tuliitia tu jina lake wakati wa kukemea mapepo, ili tu tuliitia jina lake wakati wa kuomba. Hapana, Yesu alikuja kuturudisha kwenye ile nafasi ambayo tulikuwa tumeondolewa. Haleluya. Ambayo ile dhambi ya damu ilitusababisha tukaondoka katika ile nafasi yetu na kusababisha shetani akapata utawala, akatengeneza vyanzo vya umiliki na utawala kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini Yesu alikuja duniani ili kututoa katika hivyo vifungo na kuturudisha katika nafasi ya utawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu hata hapa pengine wanaanza kusema, sasa kama Yesu alikuja na mimi nimeokoka, sasa si nimeshaokoka? Kwa hiyo Biblia imesema kwenye kile kitabu cha Wakorinto kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni kweli. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Yamepita lakini hayajafa. Mwambie jirani yako, ya kale yamepita lakini hayajafa. Mwambie tena jirani yako, ya kale yamepita lakini hayajafa. Kwa kama hayajafa, labda yalipita, sijui yamepita yameenda wapi, yanaweza kurudi. Haleluya. Na Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu, bali ikipata sababu. Mbona nimeokoka? Mbona nimeomba sana? Mbona kuna jambo hili linanifuatilia? Yale ya kale yamepita lakini hayajafa. Kuna hatua ambazo lazima uzifanye ili kuyaua. Bwana Yesu asifiwe. Kuua ile misingi mibovu, kuiua kabisa na kuisambaratisha na kuiharibu. Kwa hiyo ya kale yamepita, kile ambacho kinafanyika, labda tulikuwa hapa kwenye ufalme wa giza. Biblia inasema tukaokolewa, tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumetolewa hapa, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumekuwa watoto wa Mungu. Sasa kuna hatua ya kutengenezwa. Haleluya. Haleluya. Jambo la wokovu ni pap, mara moja unatolewa hapa unaingizwa hapa. Lakini kuna hatua lazima utengenezwe. Haleluya. Lazima utengenezwe ili uwe vile Mungu anavyotaka uwe. Lazima kuna misingi ibomolewe, lazima kuna vitu ufundishwe, lazima Bwana akutengeneze ili uwe vile unavyotakiwa uwe. Ili hapa unapotokea kama mtoto wa mfalme, kila mtu aseme kweli huyu ni mtoto wa mfalme. Haleluya. Haleluya. Kuna namna unaweza ukawa umeokoka na unadharaulika na uonekani kama unafaa, na uonekani kama hata unaweza kusimama mbele za watu, kwa sababu umedharaulika, haujakubali ile hatua ya kutengenezwa. Maana ile ni mpaka ukubali kuna vitu vikuache, ni mpaka uamue kufa katika nafsi hii. Haleluya. Utengenezwe ule uwewe uondoke, abaki Kristo, na yeye sasa ajidhihirishe kupitia maisha yako. Haleluya. Na hiyo ndio hatua ambayo Yesu anataka leo kila mtu aifikie, hatua ya kutawala, hatua ya kumiliki. Mtawala wala huwa hajiulizi hapa niingie au nisiingie. Mtawala anaingia popote. Mtawala anafanya chochote anachotaka. Mtawala anaweza akaamrisha chochote. Huyo ndio mtawala ambaye ni mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, ambaye Mungu alisema nitamfanya mwanadamu kwa sura na mfano wangu, atawale vitu vyote, atawale vitu vyote. Haleluya. Haleluya. Huyo mtawala viumbe vyote vinatii sauti yake. Huyo mtawala, kuna watu wanasikia, wafalme wanasikia sauti yake. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Kuna namna unajiuliza hivi, mimi sauti yangu pale tu sehemu fulani tu haisikiki. Kuna mahali itasikika. Nakwambia inaweza kusikika katika jina la Yesu. Maana wewe umeumbwa kutawala. Haleluya. Leo unarejea katika nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alikuja kuturejesha katika nafasi. Ukisoma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa pili, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa pili hadi 40, ukisoma hiyo sura yote, sitakuwa na muda wa kusoma. Utaona anaongelea jinsi gani Elia, wakati Mungu anamtumia Elia, wakati Mungu anataka kumtumia Elia kuwarejesha watu katika nafasi ya ibada ya kweli mbele za Mungu. Lakini kwa kuna ufalme unawatawala na walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanaabudu Mungu Baali. Na Elia namna gani yeye ni Elia ametumwa sawa awarejeshe watu katika nafasi, sababu walikuwa hawamwabudu tena Mungu wa kweli. Anafanyaje sasa? Kuna mfalme anayetawala. Akasimama akawaambia watu, lakini haikuwezekana. Akasema sasa leo na ijulikane. Haleluya.
Alisema na ijulikane yuko Mungu wa Eliya. Haleluya. Hata wewe unaweza kusema hivyo ukiamua kurudi katika nafasi, katika ule ukoo wako, kwa yale mambo ambayo yameshindikana. Mmestruggle sana katika ile familia, yale mambo ambayo yamekuwa yameshindikana, imetosha sasa. Unaweza kuamua kurudi ukasema ijulikane. Hata kama ni peke yako umeokoka katika familia na umeamua kurejea katika nafasi, ukasema ijulikane yuko Mungu wa fulani. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukasema na ijulikane yuko Mungu wa Happiness. Haleluya. Nimesema ninasimama katika huko, ijulikane yuko Mungu. Elia alisema na ijulikane yuko Mungu wa Elia. Sasa akaruhusu akasema sawa, fanyeni basi vitu hivi, fanyeni na waruhusu mfanye hivi. Tunaweka hii madhabahu. Halafu tunaona ni Mungu gani ataitika. Kwa kama ni Mungu wa Baali au ni Mungu wa Elia. Na wakafanya vile, wakajaribu Mungu wa Baali akuitika, wakajaribu Mungu wa Baali akaitika. Lakini walipojaribu Mungu wa Elia, moto ukashuka kutoka mbinguni. Elia aliposema na ijulikane ya kwamba yuko Mungu wa Elia, Biblia inasema moto ukashuka ukalamba madhabahu ya Baali. Haleluya. Unaweza ukashuka moto ukalamba madhabahu yoyote ya misingi yote mibovu katika maisha yako, katika familia yako, katika nchi yako, katika dunia. Unaweza ukasimama mtu mmoja kijijini somewhere, unaijua nafasi yako, ambaye unajua Mungu alikuitia wapi, ambaye unajua Mungu amekuitia nini na haki zako. Unaweza usiwe mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu umeokoka, unaweza, unayo hiyo mamlaka, unayo hiyo nafasi. Unaweza ukawa hauhubiri hata madhabahuni, lakini unajua wewe ni nani. Ukasema nasimama, ijulikane. Haleluya. Ijulikane. Yale madhabahu, ile misingi mibovu imetoka. Sitaki kuwa katikati ya hiyo. Sitaki kuona tena familia inateseka na hiyo misingi. Imetosha, imetosha. Mungu anatafuta huyo mtu atakayesimama, atakayesimama katika familia. Mungu anatafuta huyo mtu atakayesimama na kujitoa yeye na kuwatoa na wengine na kuwarejesha kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Kama Elia alivyosimama akasema na ijulikane yuko Mungu wa Elia. Na madhabahu ya Mungu wa Baali ikaliwa, ikalambwa na moto, na watu wakamwabudu Mungu wa kweli. Hata katika familia yako pengine hawataki kuokoka, pengine wamekudharau na wamekuwa wakikuona wa kawaida sana, na wokovu wako wamekuchukulia poa. Pengine kuna mambo wamekuwa wanawaambia hata hawaelewi. Badilisha gia. Haleluya. Badilisha gia. Tafuta uso wa Mungu, tafuta siri, halafu uende kivingine. Oh, nasema itajulikana katika familia yako ya kwamba yuko Mungu aliyekuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani sasa ufanye ili utoke katika hiyo misingi mibovu? Biblia inasema kwenye Yeremia 1:10, anasema nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kuharibu, ili kupanda na kujenga. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kuharibu, ili kupanda na kujenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ni mambo gani ambayo yamekuwa yakiendelea au bado yanasimama katika misingi. Mimi sijui, kila mtu anajua kuna misingi ambayo ilikuwa imeathiri familia ya kwetu kule ninakozaliwa na kule anakozaliwa mume wangu. Na kabla hatujaoana Mungu alikuwa ametufundisha hizi siri, na tukasema tutakuwa tunafunga na kuomba. Na jambo moja ambalo tulikuwa tunafunga na kuomba ni misingi. Tukaangalia mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kule katika familia ya mume wangu na yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika familia yetu. Tukasema tunasimama hapa. Haleluya. Hayataendelea kwenye uzao wetu. Haleluya. Hayataendelea kwenye uzao wetu. Na sasa tumeamua kusimama tena ya kwamba hayataendelea kwa wale wanaotuzunguka katika familia. Haleluya. Haleluya. Na tumeona mambo yanaanza kutokea. Tumeona miungu ya Baali ikianza kuangushwa katika jina la Yesu. Haleluya. Nini kifanyike? Jambo la kwanza ambalo lazima ulifanye, lazima uamue kutubu na kubadili mwenendo na tabia yako. Lazima ianze na wewe, uamue kutubu na kubadili mwenendo na tabia yako kwa kuyafata na kuyatii maagizo ya Mungu. Kumbuka misingi mibovu iliharibika kwa sababu Adamu alimkosea Mungu, akutii maagizo ya Mungu. Kwa hakuna namna unaweza kujenga misingi mingine mizuri Kwa kuendelea kutokutii na kutokuendelea kuamini. Kumbuka, msingi wowote hauwezi kujengwa juu ya msingi mwingine. Kama kanisa hili kuna msingi ambao uko na tunataka kubomoa labda hili kanisa ili tujenge gorofa 3 au 4 kwenda juu. Hatuwezi kujenga gorofa 3 4 kwa kutumia msingi huu ambao ulijengwa kwa ajili tu ya jengo la kawaida. Kwa hakuna msingi mzuri ambao unaweza kujengwa juu ya misingi mibovu. Lazima kwanza misingi mibovu ivunjwe. Isipovunjwa itaendelea kusimama kwa sababu ni mifumo iliyowekwa ili kuwa muendelezo. Kumbuka kule tulipotoka kwenye introduction, kufanyika kwa muendelezo kwa vizazi na vizazi. Kwa ule msingi usipobomolewa ukaamua tu kujenga msingi mwingine, iko siku ule msingi ambao uko chini utasimama. Tunaelewana? Kwa lazima kuendelea kuamua kutubu. Biblia inasema kwenye Maombolezo, kitabu cha Maombolezo, anasema baba zetu walitenda dhambi, hawapo tena. Lakini sisi tunayapata madhara ya zile dhambi zao. Hawapo tena. Kuna misingi waliweka, hawapo tena. Kuna misingi waliweka katika familia yako, hawapo tena. Kuna misingi iliweka katika nchi yako, wale waasisi hawapo tena. Kuna misingi iliweka katika dunia na watu waliotangulia hawapo tena. Lakini tumekuwa tukiteseka na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa lazima uamue kuingia katika toba. Mwambie Mungu, natubu kwa ajili ya dhambi zilizofanyika. Kumbuka nimesema wewe unaweza ukasema mimi hii hainihusu. Hainihusu, lakini iko kwenye mifumo ya kifamilia. Kwa kuna watu kwenye familia yako inawadhuru. Kama inawadhuru wao, inakufikia na wewe. Inakudhuru na wewe, kwa sababu kuna namna moja au nyingine unahusika na hao wanafamilia wako. Unahusika na hao wananchi wa nchi yako. Unahusika na hao watu unaoishi nao katika jamii yako. Tunaelewana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uamue kutubu kwanza. Halafu kisha tubu ubadilike. Kuna watu wengi ni mahodari wa kutubu. Yaani anatubu leo. Anatubu, Mungu nisamehe, sirudi tena, anatubu. Ni mzuri wa kutubu, lakini kubadilika. Biblia inasema aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Sio aziungamaye, aziungamaye na kuziacha. Alafu Biblia inasema tubuni mrejee. Yaani utubu alafu urejee kwenye nafasi yako, uache urudi kwenye nafasi yako. Ili zije nyakati za kuburudishwa. Hakuna nyakati za kuburudishwa hata kama imetangazwa celebration, kama hujayatii maagizo ya neno la Mungu. Haleluya. Utaimba congratulations. Congratulations sitasikia kwa wengine. Kama wewe hujaamua kuyatii maagizo ya Mungu, sitaki nikutie moyo, hakuna sherehe. Mbona hapo hamsemi amina? Haleluya. Ujue kwamba unachopaswa kufanya ni kutii maagizo ya Mungu. Sio kila siku ucheze kwenye dhambi zile zile, useme tu iko neema, iko neema. Neema ipo, lakini unatakiwa utubu na kurejea. Achana na hizo dhambi, achana na hizo njia. Mbona kila siku unafanya njia hizo hizo na unarudi pale pale, hatua ni hatua mbele? Kwa nini? Tubu urejee ili misingi ibomoke. Haleluya. Haleluya. Sasa unafanyaje ili ubadilike? Umeshatubu, unafanyaje ili ubadilike? Wafilipi 4:8. Biblia inasema kwa Wafilipi 4:8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo safi, yote yenye kupendeza, yote yenye sifa njema, ukiwepo wema wote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Tabia mpya yoyote nzuri itakaweza kujenga msingi mpya mzuri. Tabia yoyote inaanzia kwenye kufikiri. Mwambie jirani yako kwenye kufikiri. Haleluya. Yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo ya staa, yatafakarini hayo. Tabia yoyote mbaya na ovu inaanzia kwenye kufikiri. Wale waasisi waliotengeneza misingi walifikiri mabaya, walifikiri ibada za sanamu, wakaishi ibada za sanamu na wakaishia huko. Lakini wewe ambaye umeokoka, anzia kwenye kufikiri. Pengine hakuna mtu anayeuona moyo wako isipokuwa Mungu. Hakuna mtu anayejua mawazo yako, unawaza nini. Hata kama kusema kwako pengine unasema ni hivi na hivi, lakini mawazo yako ni nini?
Mtu mmoja alisema mawazo yako yanakuwa maneno yako. Kile ambacho unakiwaza utakisema tu. Yaani nikitaka kujua, kwa mfano, nikaa na wewe dakika 10, nikitaka kujua unawaza nini, nitakuwa nakusikiliza unasema nini. Siku hizi imerahisishwa zaidi. Ukitaka kujua mtu anawaza nini, ambaye anapenda kupost kwenye social media, angalia tu status yake, utajua anawaza nini. Sababu mawazo yako yanakuwa maneno yako, maneno yako yanakuwa tabia yako, tabia yako inakuwa maisha yako, na maisha yako yanakuwa msingi wa vizazi vitatu na vya nne vinavyokuja. Tunaelewana? Anza, amua kubadilisha, amua kutubu, alafu amua kubadilisha maisha yako kwa kulitii neno la Mungu. Unalitii vipi? Kwa kutafakari yaliyo sahihi, kwa kuwaza yaliyo sahihi. Na unawezaje kuwaza yaliyo sahihi? Kwa kusikia yaliyo sahihi. Kwa achana na kusikia yasiyo sahihi. Achana na kusikia ambayo hayawezi kusaidia kufika popote. Achana na vyanzo vya taarifa na vya umbea na vya masengenyo na vya uzinzi na vya chochote ambacho unaona ni katabia kana kuzengea. Mawazo. Haleluya. Mawazo. Mawazo. Unawaza nini? Unajiwazia nini? Unajiwazia nini? Unawaza nini kuelekea hayo yote? Unawaza nini kuelekea familia yako? Unawaza nini kuelekea rafiki yako? Unawaza nini kuelekea jamaa? Yoyote yaliyo ya kweli, yaliyo ya star, yaliyo mema, yatafakarini hayo. Unaweza tu kuyatafakari hayo kwa kuwa msomaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ukitaka kushughulikia misingi mibovu. Mtu yoyote asikudanganye, unaweza kufanya chochote. Hakuna namna, hakuna namna. Kama unataka kushughulikia misingi mibovu kiroho, lazima utubu, lazima uamue kubadilisha namna unavyofikiri. Na ili uweze kubadilisha namna unavyofikiri, lazima uamue kubadilisha taarifa unazoziingiza. Na ili uweze kubadilisha taarifa unazoziingiza, lazima ubadilishe vyanzo vya taarifa. Na nakushauri chanzo chako kiwe ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili na la mwisho, halafu tutaenda kuingia kwenye maombi. Hayatakuwa maombi marefu. Haleluya. Na kuahidi. Lakini katika haya maombi kuna misingi inaenda kuachia. Misingi mibovu inaenda kuachia katika jina la Yesu. Jambo la pili ni nini ufanye ili kushughulikia misingi mibovu? Lazima ufahamu kanuni za kuvunja na kubomoa misingi mibovu. Lazima ufahamu kanuni za kuvunja na kubomoa misingi mibovu. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza ya kuvunja na kubomoa. Tunaenda leo kuvunja na kubomoa misingi mibovu. Kanuni ya kwanza, tafuta kujua chanzo cha misingi mibovu. Tafuta kujua chanzo. Kama kuna kitu kinakusumbua kati ya hivi vile ambavyo nimevitaja au pengine sijavitaja, angalia chanzo. Tafuta kujua chanzo. Hivi chanzo ni nini? Chanzo cha hili jambo ni nini? Wakati naomba, wakati nafundisha hili somo kwenye Morning Glory ya wiki hii iliyopita, siku ya juzi saa 9 nimestuka katika usingizi. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia siri, siri, siri. Siri, siri. Sasa sikuwa naelewa, nikaanza kunena kwa lugha. Nasikia neno siri, siri. Nikaanza kunena kwa lugha, kunena kwa lugha ili Mungu aseme na mimi. Nini maana ya siri? Wakati tunatoka tunakuja kanisani ile alfajiri, nikawa nimemshirikisha mume wangu, nasikia ili neno siri, siri. Sikuwa nimeelewa. Akaniambia endelea kuomba, Mungu atakusaidia. Pengine kuna jambo Mungu anasema kwa ajili ya watu au kuna jambo Mungu anasema kwa ajili yako. Endelea kuomba, Mungu atasema na wewe. Nimetoka kwenye Morning Glory, nimeenda ofisini. Mida ya saa 7 huwa napenda kusoma yani muda ule wa lunch time huwa napenda either niombe au nisome kitabu. Wakati nasoma kitabu kimoja nikakutana na ushuhuda mmoja kwenye hicho kitabu. Na ilikuwa ni kijana mmoja, ushuhuda wa kijana mmoja ambaye alikuwa ni msomi, ana degree 2 na ana akili sana. Lakini amekaa mjini kwa muda mrefu, ametafuta kazi, hapati kazi. Na akahangaika sana, anafanya interview. Akifanya interview kwenye shirika lolote, anakuwa the best, anakuwa wa kwanza. Lakini akienda wanamwambia, ya ulifanya vizuri sana kwenye interview, umekuwa wa kwanza, lakini tuliona Huyu namba 2 ana fit zaidi kwenye hii nafasi. Kwa hiyo tulifanya maamuzi kama shirika, tunaruhusiwa kufanya hivyo, kuchukua mtu wa pili kutokana na vigezo vingine tunavyoviona. Ulifanya vizuri lakini haufit kwenye hii nafasi. Kwa hiyo ikawa ana struggle kwamba nimefanya vizuri lakini akaanza kuomba. Kwanza akaenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja akamshirikisha. Mtumishi wa Mungu huyo akamwambia, omba kujua siri yani nini kilichoshika hatima yako. Kwa akarudi nyumbani haombi kitu kingine. Kwa wiki nzima akawa anaomba, Mungu nijulishe siri, Mungu nijulishe siri, siri iliyoshika hatima ya maisha yangu, siri iliyoshika hatima ya maisha yangu, nijulishe siri. Kwa alipoanza kuomba, akiwa anaomba mara akawa anaona kama chungu kinamjia, chungu kinakuja, inakuja picha ya chungu. Akawa anasema hii picha ya chungu ni nini? Kwa kinakuja picha ya chungu. Basi akaamua kwenda kumshirikisha yule mtumishi wa Mungu. Akasema kama ulivyoniambia niombe, nimeomba lakini naona picha ya chungu inakuja. Akamwambia mtumishi wa Mungu, akamwambia nenda kule kwenu, alafu ulizia habari ya chungu. Akamuuliza kwanza wazazi wako hapo? Akamwambia ndio. Akamwambia ulizia habari ya chungu, chochote kinahusiana na chungu, au kama wewe una chungu au chochote. Basi hakuchelewa, akaenda kwa wazazi wake akauliza. Wakati wanapiga story akauliza, mama, hivi kuna chungu, hivi kuna chungu chochote kuhusiana na mambo ya familia yetu au nini? Mama akasema ndio mwanangu. Yaani tena nilikuwa sijawahi kuambia. Tangu nyie mlivyozaliwa, nyie mmezaliwa watatu, huwa kuna viungo vitatu. Nilitengeneza viungo vitatu, na hivi viungo vitatu, ile nywele yenu ya kwanza mliozaliwa nilivyowanyoa, naweka kwenye hicho chungu. Kwa hiyo nimekuwa kuna mahali nimeviweka. Yaani hii ni kama ibada, yani ulinzi unakuwa juu ya maisha yenu kutokana na hivi viungo. Na ukiangalia maisha ya wale watoto wengine au watoto wengine wa huyo mama wako nje, lakini wote hawana kazi. Yaani ndugu wa yule kijana wanaishi maisha magumu. Yaani yule kijana akamwambia mama, naomba ukanionyeshe. Alipopelekwa kuonyesha kile chungu, akaambiwa cha kwako ni hichi. Akataka kukichukua, mama akamwambia no, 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 usikichukue hichi, usikichukue, kinatakiwa kukaa hapa. Akamwambia sawa. Wakakaa vile wanaondoka pale. Akageuka nyuma akakinyakua kile chungu, akakimbia nacho, akakimbia akaenda mpaka kwa mchungaji. Wakaombea kile chungu, wakavunja maneno, maagano yote, misingi yote ambayo ilikuwa imetamkwa, ibada zote za sanamu wakavunja. Haikupita muda mrefu yule kijana akapata kazi ya udirector. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna siri ambazo huwa zimejificha. Kwa lazima utafute kujua siri ya nini iliyosababisha misingi mibovu inayotesa maisha yako. Na jambo lingine au hatua nyingine ambayo unapaswa kufanya utakapojua sasa chanzo. Na pale mwanzo tumeona kwamba unatakiwa utubu kwa ajili ya chanzo. Unatakiwa sasa usimame kuharibu na kusambaratisha. Usimame kuomba, kuharibu na kusambaratisha. Biblia inasema kwenye Ufunuo 12:1, wao nao walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tumepewa silaha mbili za muhimu katika kushinda falme zozote na misingi yote mibovu katika haya maisha. Na silaha ya kwanza ni damu ya Yesu, na silaha ya pili ni jina la Yesu. Unatakiwa kuzitumia sasa jina la Yesu na damu ya Yesu kwanza kuvunja na kusambaratisha. Umeshajua siri ni hii. Kumbuka huyu kijana alivyojua siri ikavunjwa, struggle yake ikawa imeishia hapo. Sio kwamba labda alikuwa haombi miaka yote, sio kwamba alikuwa havunji, lakini alivyojua siri ilimsaidia kwenda specific kwenye kile chanzo, kwenye ile changamoto, na akaweza kuvunja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uanze kushughulikia. Na Mathayo 15:13 Biblia inasema, Yesu akajibu akasema, pando lolote asilolipanda Baba litang'olewa. Pando lolote. Kwa hiyo tunayo hiyo mamlaka. Tayari tunayo hiyo mamlaka. Lakini kumbuka tulikotoka, mamlaka haifanyi kazi kama kuna dhambi. Mamlaka haifanyi kazi kama ina uhalali. Kumbuka masuala haya ya masomo haya ya deliverance ni masomo ya, yani laana zozote au misingi yote iliyojengwa inaambatana na sheria. Sheria katika ulimwengu wa roho. Watu waliosoma sheria watanisaidia. Sheria tu ya kawaida, hauwezi kutangua sheria bila kujua sheria. Kwa lazima ujue namna gani ya kuingia kisheria. Ile misingi imewekwa kisheria. Zile laana ziko kisheria, zina haki ya kukaa pale, zina haki ya kukushikilia. Kwa lazima ujifunze kuamua kutengua kisheria. Ndio maana nimesema lazima ujue kanuni za kusaidia. Bila kanuni hautoki, hata utumie jina la Yesu.
Haleluya. Kanuni ya kwanza, lazima utubu. Kutangua ile sheria. Umeshajua haya ndio maagano. Hivi ndio vitu, utubu na kutangua ile sheria. Halafu kanuni ya pili sasa ndio uweze kubomoa. Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7, anasema kwamba ikiwa watu wangu, ukisoma kuanzia mstari wa 13, anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiamuru nzige kuwa nchi, au kuwapelekea watu wangu town. Kwa hiyo Mungu anaweza akafunga mbingu. Mungu anaweza akasababisha nzige zikatawala au zikaharibu vitu vyako. Mungu anaweza akaruhusu town, akaruhusu, anaweza akaruhusu. Lakini anasema mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza halafu na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo inaanza kujinyenyekeza na kutubu na kuziacha njia mbaya. Baada ya hapo sasa ndio unayo sasa mamlaka ya kusimama kwamba Mungu, mimi nina haki ya kusimama. Mimi ni mtoto wako, ninao haki, nimetakaswa na damu ya Yesu. Shetani hana kitu kwangu. Unaweza sasa kuvunja na kushambulia zile falme za shetani. Ukivunja na kushambulia zile falme za shetani, na wakati hujatubu, na wakati adui ana vitu kwako, mabaya yanakurudia. Kuna vitu vinavyokurudia. Kumbuka wakati wanakemea mapepo wale wana wa Skewa, yale mapepo yakamwambia Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, wewe ni nani? Nyie ni kina nani? Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuanza kukemea, na wakati wanakujua, wanajua ndani yako, wanajua vitu gani vimeshikilia maisha yako. Kwa hiyo unakemea, lakini hakuna kinachotokea, kwa sababu waweza wasikwambie Paulo tunamjua, lakini wanakujua. Kwa hiyo hamna kinachotokea, unaona hakuna matokeo. Kwa hiyo lazima uanze cha kwanza kiwe cha kwanza, kanuni. Mwambie jirani yako kanuni. Kanuni. Lazima ufuate kanuni. Ndio ile kwamba pepo linaweza likakemewa leo hapa kanisani, likatii jina la Yesu kutokana na mamlaka iliyo ndani ya mtumishi. Toka nalo kule nje, sogea pale kwa Sanya, ambapo hakuna ile atmosphere ya Mungu, linarudi kwa yule mtu. Mbona huyu kila siku mapepo yanamsumbua? Yana haki ya kukaa pale kisheria. Kisheria kwa nini? Damu ya Yesu haijapita. Wana makao, kuna ngome hazijatanguliwa. Na ndio maana wale watu wanaofanya deliverance, akiwa anamuongoza mtu, tunapokuwa tukifanya deliverance, tunamuongoza kutangua maagano, kutangua mikataba. Lazima itanguliwe. Hakuna msingi unaojengwa juu ya msingi. Kuna watu hapa tukiwafanyaga ushauri tunawaambia nenda onana na mchungaji kafanyiwe deliverance. Anasema mimi bwana nimeokoka, sihitaji deliverance. Lakini unahitaji deliverance kwa sababu vitu hivyo hivyo vinajirudia katika maisha yako kutokana na kwamba vina uhalali wa kukaa hapo. Lakini kwa siri hii Mungu anakutoa hapo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima misingi mibovu leo iangushwe katika jina la Yesu. Lakini pia iwe ni assignment kwako, iwe ni homework. Nenda kajifunze zaidi. Nenda katafute siri. Nakupa assignment ya kwenda kuomba sasa. Mwambie Mungu, nijulishe siri ya mambo yanayosababisha mambo mbalimbali yanayoendelea katika maisha yangu kutokea. Siri, nijulishe siri. Kwa nini jambo hili nimeliombea kwa hawa ndugu zangu lakini bado limesimama? Nataka kujua siri ili niweze kutumika kuwatoa kwenye hivyo vifungo. Kwa nini jambo hili nimeliombea katika nchi yangu? Wewe ambaye unaipenda nchi yako na unaiombea, mbona imesimama? Mbona nimekuwa nikiomba yale maombi? Mbona kuna vitu ambavyo nimeviombea katika kanisa langu, pengine ni CRC, lakini mbona vimesimama? Nipe siri e Bwana, ili kama kuna msingi wowote mbovu, Mungu unitumie kuubomoa. Simama kwa miguu yako.
Rikorobo shanda ramakoria. Rimanderebo seketara makoria mama satarama. Rikarama mama masetara mama. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu, oh, kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usilo je, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno. Tafakari neno gani? Ni jambo gani kwenye misingi? Ni msingi gani mbovu umesimama? Kuna neno gumu lolote usilo je, kuna neno, oh, Yesu, kuna usilo liwe Tanzania, kuna neno CRC usiloliweza. Wagalatia 3 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye msalaba. Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Ni wakati wa kwenda mbele za Mungu bila kuogopa. Sikiliza kwa makini hizi hatua tatu unazopaswa kufuata, ili kama kuna laana yoyote ambayo inaambatana na misingi mibovu iweze kuachiliwa. Na utaenda kuendelea kuomba ukiwa nyumbani. Mungu aendelee kujulisha siri, ili uweze kuomba kwa ajili ya hiyo siri. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka kufanya, ambalo tunataka kuomba hapa, Biblia inasema kwenye Maombolezo 5:17 ya kwamba baba zetu walifanya dhambi, hawapo tena, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Nenda mbele za Bwana, tubu na kuungama kwa ajili ya uovu wa nyumba ya baba yako. Pengine ulikuwa unaomba lakini ulikuwa uelewi vizuri, lakini sasa unafahamu jinsi ambavyo uovu wa misingi unaweza kuathiri maisha yako na wale wanaokuzunguka. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana, pamoja na kwamba iko misingi mibovu, lakini umenipa mamlaka kupitia jina la Yesu na damu ya Yesu.
Nakuja mbele zako, nimesikia neno lako katika jina la Yesu kwamba Bwana, pamoja ya kwamba iko misingi mbele imenipa mamlaka kupitia jina la Yesu na damu.
Ee Bwana Yesu, ninasimama na damu ya Yesu kutubu na kuungama kwa ajili ya dhambi na uovu wa nyumba ya baba yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nasimama damu ya Yesu kutubu na kuungama kwa ajili ya dhambi na uovu wa nyumba ya baba yangu katika jina la Yesu.
Nenda sasa mbele za Bwana, tubu na kuungama, tubu na kuungama kwa ajili ya dhambi. Kama kulikuwa kuna ibada za sanamu ambazo unajua pengine ni ibada, walikuwa wanafanya ibada katika miti, yamkini walikuwa wana ibada za sanamu, wanaabudu miungu mingine. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba unisamehe kwa ajili ya dhambi Za baba zangu kwa ajili ya ibada za sanamu, katika jina la Yesu. Tubu sasa, tubu kwa ajili ya hizo dhambi. Chukua muda wako, tubu, tubu na kuungama. Kumbuka Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi lakini hawapo tena, lakini tumechukua maovu yao. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, ninatubu na kuungama katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako, ninatubu kwa ajili ya kila uovu na dhambi kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya babu zangu, kizazi cha tatu hata cha nne, katika jina la Yesu. Inatubu na kuungama kwa ajili ya ibada za sanamu, inatubu na kuungama Jehova kwa ajili ya laana zozote ambazo zinaambatana na zile ibada za sanamu, katika jina la Yesu. Sadaka zozote zilizotolewa kwenye madhabahu za giza, inatubu na kuungama Jehova katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia hiyo damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye hivyo vyanzo, kwenye hiyo misingi, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Nenda mpaka kwenye ile misingi, kama ni pale kijijini, kama ni pale nyumbani kwenu, kama kuna ibada za sanamu unazijua au hauzijui, lakini iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inaweza kuvunja hiyo misingi mibovu, inaweza kuangusha hiyo misingi mibovu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu inavunja hiyo misingi mibovu, inavunja hiyo misingi mibovu kupitia damu ya Yesu.
Name of Jesus. Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Inaomba damu ya Yesu ikatakase, ikatakase kila aina ya uovu, ikatakase kila aina ya uovu, ikatakase kila aina ya dhambi inayoathiri maisha yangu, inayoathiri ndugu zangu, inayoathiri watoto wangu, inayoathiri kila mfumo wa maisha yangu.
Break down the name of Jesus. I break every poison. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Pass. Yes. Jina la Yesu.
Leo hii inatubu kwa ajili ya hiyo dhambi na mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote Bwana iliyofanyika kinyume na mapenzi yako, ninaomba damu ya Yesu ikatakase, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Jina kwa jina la Yesu.
Sema tena, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila madhabahu zinazosimama kisheria kuharibu hatima yangu na ile ya ndugu zangu na katika nchi yangu, kila hatima, kila madhara inayosimama katika hatima yangu na zile hatima ya ndugu zangu na hatima yote ya nchi yangu na hatima ya kanisa langu, ninaibomoa hiyo misingi mibovu inayoleta madhara katika maisha yangu katika jina la Yesu. Nenda hata mbele za Bwana, kataa hayo madhara, futa, futa hayo madhara. Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kila pando ambalo hakulipanda Baba litang'olewa. Ng'oa sasa, ng'oa kila pando inayosababisha madhara, inayosababisha madhara, inang'oa hayo mapando, hayo mapando ninayang'oa, hayo mapando ninayang'oa, hayo mapando ninayang'oa, mapando ya aina yote yaliyopandwa kwenye maisha yangu au kupitia wazazi wangu au kupitia babu zangu, katika jina la Yesu Kristo inang'oa hayo mapando, mapando ya uovu yenye madhara kwenye maisha yangu na familia yangu na watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Inafuta kila madhara, inafuta kila madhara, inafuta kila madhara yoyote yaliyosababishwa na dhambi hizo katika jina la Yesu Kristo. Nenda sasa mbele za Bwana tunapomalizia, sema: ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kila misingi mibovu iliyowekwa na waasisi katika familia yangu, katika ukoo wangu, katika nchi yangu, katika jamii yangu, kila misingi mibovu ninasimama na damu ya Yesu, ninabomoa, ninabomoa. Haya sasa nenda mbele za Bwana, bomoa, bomoa, bomoa hiyo misingi mibovu, bomoa hiyo misingi. Yamkini haikuwekwa na babu zako, lakini iliwekwa na wewe mwenyewe. Yamkini iliwekwa na kinywa chako, yamkini maneno ya laana uliyojinenea. Bomoa hiyo misingi isikufuatilie tena. Ibomoe, ibomoe, ibomoe misingi ya aina yote inayofuatilia maisha yangu. Haijalishi niliweka mwenyewe au aliniwekea wengine au aliweka wazazi wangu. Inabomoa hiyo misingi mibovu, inaibomoa. Neno lako linasema haitasimama jiwe juu ya jiwe. Kila jiwe lolote la msingi mbovu inalibomoa kwa damu ya Yesu. Pando la aina yote iliyopandwa katika msingi.
Wa vyanzo vyangu, wa vyanzo vyangu, ninavibomoa, ninavibomoa, ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nijulishe siri, nijulishe siri ambazo zilifanyika kutokana na dhambi au na misingi mibovu iliyowekwa. Nijulishe siri iliyofunga hatima yangu au hatima za ndugu zangu katika jina la Yesu, ili niweze kushughulikia hizo siri kupitia mamlaka ya jina na damu ya Yesu. Haya, mwambie Bwana nijulishe hizo siri. Tunapomalizia, mwambie Bwana nijulishe siri. Pengine ni siri katika biashara yako, pengine ni siri katika familia yako, pengine ni siri katika ndugu zako, kuna mambo yamewatesa. Pengine ni siri kwenye maeneo mbalimbali, pengine ni kwenye uchumi wako, pengine ni siri kwenye utumishi wako, pengine ni siri kwa watoto wako. Mwambie Bwana nijulishe siri. Rebo shende rebo zatayanda. Bwana nijulishe siri, siri zilizofunga hatima yangu,